Tayari Wakenya wanaopania kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi wameanza kuwasilisha habari kuu kwa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi ili kupigwa msasa kwa mujibu wa katiba. Swala kuu likiwa ni kuhusu sura ya 6 ya katiba inayogusia masuala ya maadili na uongozi, na hivyo basi iwapo unamezea mate wadhifa wowote kama vile urais, makamu wake, gavana, seneta, spika au hata mwakilishi yeyote katika kaunti, utahitajika kuwasilisha habari kuhusu historia yako kibinafsi na maadili pia. Kwa mfano, sura hiyo ya 6 haitaruhusu anayewania wadhifa serikalini kuwa na uraia wa mataifa mawili, na pia ni sharti utimize mahitaji ya kimsingi kama vile kiwango cha elimu kinachohitajika na uwe mwenye maadili yanayokubalika katika jamii.
The Commission would also like to reassure the general public at large that it will discharge its mandate without fear or favor and will not allow the process to be used to settle scores or vendetta.
Wale wote wanaopania kujitosa uwanjani na wanakabiliwa na kesi mbalimbali bado watapenya, kwani tume hiyo imesema iwapo hatua zote za kukata rufaa hazijakamilika waweza ruhusiwa kuwania wadhifa wowote.
Section 24(3) and 25(3) of the Election Act states that a person is not disqualified in two above unless all possibility of appeal or review of the relevant sentence or decision has been exhausted.
Maswala ya uwajibikaji, uaminifu, nidhamu, matumizi ya mamlaka, matumizi ya afisi za serikali au kama ushawahi tumikia kifungo au kosa lolote pia yatazingatiwa mbali na historia ya kibinafsi.
Tumeweka tarehe 21 Disemba ndio mwisho wa kupokea hizi fomu. Alafu zitakapopokelewa hapa tutaanza kufanya hiyo uchunguzi ili kuhakikisha habari ambayo imetolewa ni ya ukweli.
Kisha mapendekezo yote yatafikishwa mbele ya Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi kabla ya kutamatika kwa mwezi Januari.
If they find somebody does not qualify, then they will communicate to the party, because parties are going to nominate people who will contest various positions.
Tume ya IEBC hatimaye itatoa uamuzi wa iwapo itaweza kupinga mwaniaji yeyote ambaye hajaweza kuruka kiunzi kuhusu maadili na uongozi kugombea wadhifa wowote. Andas Ihachi, Citizen Nipashe.